Federation, kombe la shirikisho. Jana bwana naye pia alipangiwa na River United. Neno moja kwa mtani wako.
Mimi siwezi kumsemea Yanga bwana. Unajua sawa mtani wangu. Yeye atajua mwenyewe, kila mtu atabeba mzigo wake bwana. Kila mtu atabeba mzigo wake.
Neno moja kumshauri hivi.
Siwezi kumshauri jambo lolote bwana. Kila mtu na lake. Bibi na langu na lake.
Lakini anasema kwamba wao wako imara zaidi, wako bora.
Au ya wao, mimi siwezi kuwasemea.
Na wamesema kwamba huyu aliyekuja River United watampiga kama ngoma.
Sawa. Tutaona kwenye Mkapa. Wao tuangalie, sisi tuangalie. Lakini siwezi kwa mimi siwezi chochote.
Hata ushauri mzee wangu. Lakini unavyoona tu kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba, kipi kikosi gani ambacho ni bora zaidi msimu huu?
Simba.
Wewe unahisi wapi imewashinda Yanga?
Idara zote.
Moja.
Zote idara zote nakwambia. Kuanzia 1 mpaka 11.
Lakini wao wanasema kwamba kikosi chao ni bora zaidi, ni kikosi ambacho cha msimu, ni kikosi bora, hakuna kikosi kingine ambacho kilichowahi kutokea hapa.
Hakuna mtu ambaye anafanya biashara akasema biashara yangu mbovu, hata kama atauza yai bovu. Atasema zuri tu, atakushawishi wewe uje kununua. Kwa hiyo wao wanajisemea wao kama wao, na sisi tunajisemea Simba kama Simba. Ndio vizuri eh? Kila mtu sanavutia kwake ma.
Kuna kauli ya mbunge Abbas Tarimba amesema kwamba wao wana kikosi bora kwa sababu Simba wana kikosi cha wazee. Aliwataja pale kina Joshua Onyango, kina Shomari Kapombe, kina Shabalala, kina nani sijui kina Bocco, wote wao ni wazee. Wanatofautiana na wachezaji wao.
Kwa nini kijana?
Tarimba.
Yeye kijana.
Yeye kazungumza kwa wachezaji.
Hata yeye Simba anaongoza, wache vijana waongoze basi.
Kwa maana kwamba
Mbona sisi tumekaa pembeni? Ukizungumzia uzee na wewe vile si mzee, na wewe basi waachie vijana waongoze klabu. Si unaelewa vizuri hapo? Yeye anasema timu sisi tuna timu wazee na yeye timu vijana. Lakini uzee huo huo na kwenye uongozi nao basi waachie vijana waongoze. Sasa nyinyi wazee mnafanya nini huko, tokeni?
Ili mambo yaende.
Mambo yaende.
Lakini unavyoiona wewe Yanga katika michuano hii inafanya vizuri kweli?
Ni Yanga siwezi kuizungumzia. Yaani mimi siwezi kuzungumzia Yanga.
Lakini si unaiona?
Siwezi kuizungumzia Yanga. Hiyo ndio kauli yangu.
Mzee wangu huyo ni Hassan Dalali, unazungumza naye hapa. Tumezungumza mengi kati ya yale ambayo tuliyoweza kuyafuata hii leo, na amezungumza mengi kuhusiana na klabu yake, mwendelezo na kuhusiana katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Amesema kwamba kikosi cha Simba ni kikosi imara, ni kikosi ambacho ni kikosi cha wapambanaji, na amesema kwamba kikosi cha Simba kitaenda kufanya vizuri sana katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tumeongea mengi na amesema kwamba kuelekea tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, mchezo ambao utakwenda kupigwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Young African, kwamba wao wataibuka washindi katika mchezo huo. Neno langu mzee wangu, neno lako la mwisho kwa wanachama wa Simba na kwa wadau wa soka la Tanzania hususan klabu nzima ya Simba.
Mimi tu niombe washabiki, wanachama, wapenzi wa Kereketwa Afrokutwa. Kila Simba anapocheza, kwa mfano tarehe 16 tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu. Lakini pia na tarehe 21 nadhani kitu kama hivyo na idadi, sio? Tujitokeze kwa wingi tushangilie timu yetu, kwa support wachezaji wetu.
Na wewe pia utakuwepo?
Mimi sikosi ndugu yangu, labda nilitokea lingine, lakini kama na afya yangu, kama unaona siku na horoya, nilienda baada kujiona niko vizuri kidogo. Nilitembea, japokuwa natembea na mtu hapo niweza kunisaidia saidia kidogo. Lakini sasa hivi afya yangu imeimarika, niko vizuri.
Kabla sijasahau, kipindi natoka ofisini na kuja hapa kwa mzee wangu Hassan Dalali, nimeambiwa nije kukuuliza swali moja tu ambalo swali hili halihitaji maelezo mengi. Mara ya mwisho kuwasiliana na Murtaza Mangungu lini?
Hata nakwenda na juzi hapa kwenda Uganda, akanipigia simu, nimezungumza naye. Unaona bana. Hata wiki ya jana ananipigia mara kwa mara, tunazungumza.
Ni ya klabu ama ni nje ya klabu?
Mambo ya klabu, hatuwezi kuongea mambo nje ya klabu. Tunaongea nini sasa? Tunaongea mambo ya mpira. Tumekutana kwenye Simba bwana. Ananipigia simu kabisa. Nazungumza naye tu. Na si yeye tu kabisa kabisa. Kwani mimi na ugomvi na Mangungu?
Anasema uko chini kabisa, vitu mwelewani.
Hayo maneno tu. Sasa ni ugomvi wetu nini? Mimi nimegombea kwani?
Tuyaache.
Mimi hakuna chochote. Watu wanataka kuleta maneno tu ambayo hayana maana yoyote. Mimi Mangungu nazungumza naye, ananipigia simu, tunacheka, tunataniana, ni rafiki yangu. Wacha huko. Tuko hapa kwenye CCM pamoja. Mimi mwana CCM, tena kada wa Chama cha Mapinduzi. Na yeye CCM, mimi toka tano. Ushaelewa vizuri eh? Toka mmoja vijana nimefanya kazi makao kwa vijana watano zaidi ya miaka 25.
Kwa hiyo haya maneno yalikuwa chini ya kapeti haya tuachane nayo.
Mimi sijagombea Simba. Sasa nigombane na kitu gani? Mimi sijagombea mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sasa nigombane nini? Hata nipigia simu, nampigia simu, tunaongea, tunacheka na nawaambia leo mimi Mangungu tunazungumza kama kawaida. Si yeye tu, mpaka try again wote akina Sano wote sinaongea nao. Kwangu mimi ni mzee wao yani.
Wanasema kwamba wewe ukupenda pale arudi pale.
Haya maneno bwana. Sikupenda mimi Mungu sasa.
Ni mzee wangu huyo, ni Hassan Dalali ameliweka sawa hili kwa wale ambao waliokuwa na dhana ya kusema kwamba yeye na Murtaza Mangungu maelewano yao ni ya kusuasua. Ameweka sawa hapo kwamba yeye na Mangungu ni pete na kidole, wanapigana simu, wanazungumza mengi sana, hususan katika klabu yao ya Simba, ushauri, mawazo na kadha wa kadha. Mimi niseme asante tu, tulikuwepo hapa maeneo ya Maji Matitu Chamazi, tulikuwa tunazungumza na Hassan Dalali, mwenyekiti mstaafu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tumezungumza naye kuelekea katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika na mchezo wa dabi wa ligi kuu Tanzania, ligi ya NBC Premier League. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa nilikuwa nazungumza na Hassan Dalali. Nikurudishe studio kwa matangazo yaliokuwa zaidi zaidi. Mpaka hivi sasa kidogo ukiwa nje ya Simba kama uongozi upo nje kidogo ya Simba, kama sasa hivi kama vile ni mwanachama wa kawaida, kunakuwa na ushirikiano wa hapa na pale
Bibi ni mzee wa klabu. Ushaelewa? Na mimi nakuwa na mpilano juu. Bibi sasa kuna mpilano. Pamoja kwamba ninalipa, lakini mimi nakuwa na mpilano. Na mchango wangu ni huo. Mimi kila mechi nalipa bwana 20,000. Hawana, huo ni mchango wangu. Mimi siingi bure bwana.
wengine
Kabisa. Mimi nalipa kuchangia klabu yangu toka miaka na miaka. Ushaelewa vizuri eh? Na hata kama mimi sasa hivi si kiongozi. Sio kama siko nje ya Simba. Mimi niko ndani ya Simba, lakini si kiongozi. Nilikuwa kiongozi kama mwenyekiti mstaafu. Lakini si mapenzi yangu ya Simba, kwa sababu kama sija mwenyekiti nilikuwa mwanachama. Wanachama wangu kwa pale pale tu. Kila jambo la Simba litakuwa linanihusu, lazima linanihusu. Iwe kwenda kuhamasisha nipo, kama si wapi mimi nipo, kwa sababu mimi ni mwanachama. Sawa vizuri eh? Kwenye mikutano ya Simba yote mimi nipo. Kwa hiyo mimi nipo nafia huko kwenye Simba.
Kumekuwa kama na misukosuko hivi ya hapa na pale, baadhi ya wadau wa soka hususan wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba wenyewe wanalalamika kwamba Simba ya sasa hivi ni kama vile ni Simba ya ubaguzi, na hata wakienda kucheza michuano hii mikubwa mikubwa kunakuwa kama vile kuna kauli mbili, kuna huyu anazungumza hivi, kuna huyu anazungumza hivi. Ndani ya kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa si wale wale ambao sisi tunakuwa tunafahamu. Kuna Joshua Onyango, wengi sana wanalaumu laumu kama vile ni mzee, wengine wanasema kwamba Simba wanasajili wachezaji wazee. We kama kiongozi mstaafu, hili unalisemaje?
Kwanza unajua kuna kamati ya usajili. Au sio? Wanafanya scouting wenyewe kule, wanaona hawa ndio wanafaa, ndio wanasajiliwa. Mimi kwa siwezi kuingia kwa sababu huko kuna kamati maalum ya kusajili wachezaji. Naona bwana. Sasa hata ukisema mzee, mbona baba yako mkatae?
Babako
Mbona mkatae?
unamaanisha nini?
Sasa mimi unasema mzee, ina maana mzee hana maana.
Lakini kwenye soka la sasa hivi linahitaji damu changa.
Uzoefu ndugu yangu, unaangalia uzoefu, unaweza kumchukua mtu kijana lakini mpira ukamshinda. Kina Onyango wale wana uzoefu. Lakini hata hivyo si, wale kamati ya usajili si ipo. Basi kama yupo acha tuwe naye. Na kama ikifika usajili mkubwa hata watajua wenyewe jinsi ya kufanya. Unaona bwana?
Kipindi ambacho wewe ulikuwa kiongozi, mwenyekiti mstaafu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi utofauti uko wapi?
Wakati ule unajua tulikuwa tuna mwekezaji. Ushaelewa eh? Tulikuwa tuna mwekezaji, ni sisi wenyewe tunapata matatizo. Mimi nishawahi kuuza mpaka friji zangu kwa ajili ya kulipa mshahara wa wachezaji. Wenzangu nishawahi ndio.
Friji. Umeuza friji kwa niaba ya
Kulikuwa na hela kulipa mshahara wachezaji. Hata wenzangu kina Kaduguda wamewahi kuuza mafriza yao. Yule marehemu Chano Almasi aliuza gari yake. Wakati ule hatuna nani, unategemea gate collection, unaona? Pesa ndogo sana unapata. Unaweza kupata milioni 3. Sawa. Haya, wakakata kata sijui uwanja na nini, kilichobakia pale wale wachezaji kama mmeshinda wanachukua 60%. Nini mnabaki na shilingi ngapi?
kama posho zao.
Kama pesa zao unaona bwana, unataka mshahara hapo hapo, kambi hapo hapo, sijui usafiri, kila kitu. Ulikuwa na wakati mgumu sana. Mimi nimeongoza atasema kwa wakati mgumu sana. Lakini sasa hivi tofauti yetu na zamani na sasa, sasa hivi kuna uwekezaji. Ni jambo kubwa sana, jambo zuri sana. Unajua Mohamed anatoa hela sana Simba. Mimi nampongeza sana kijana.
Na kumekuwa na mganganyiko hivi, maneno ya hapa na pale, huko tutaenda baadaye. Hapa kwenye ambapo wewe ulipokuwa kiongozi na umesema kwamba kuna baadhi ya vitu huwa mnaviuza mwana bwana, ili mradi tu mwisho wa siku mambo yaende. Na sasa hivi ambapo
Kazi yake ndio inamsukuma kuipenda ile timu. Huwezi kumtoa Mohamed kwenye Simba unajua.
kwa sababu anaipenda Simba,
Ndio, na sisi wazee tunamsupport. Mimi namsupport sana Mohamed. Atabaki kwa Simba pale.
ni kitu gani ambacho Mohamed kwako wewe unakipenda kutoka kwake?
Mambo mengi tu. Mshauri vizuri. Kwanza anakuja kushangilia uwanjani, tofauti na watu wengine. Yaani matajiri wengine. Yeye anakuja mpirani, anakuwa pale suna moja salivu. Hata Simba Day anazunguruka, anakimbia tumbo wazi nini. Yaani mtu ambaye anajiachia tu. Yaani yeye ni mtu amejishusha Mohamed yani. Ni mtu wa kawaida yani.
Hajali utajiri wake, amejishusha, anaongea na mtu yoyote Mohamed. Na ukiongea naye ukimweleza tatizo hivi la timu nini au masuala ya Simba, anakusikiliza na anaandika. Unaona bwana? Mimi nadhani Mohamed hana tatizo lolote.
Na kuna kauli ambayo ameizungumza imeleta fukuto kubwa kwa baadhi ya wadau wa soka la Tanzania. Amesema kwamba ipo siku kuna baadhi ya viongozi atawataja kwa sababu yeye wanamwangusha.
Sasa hayo yake mimi siwezi kujua, unaona bwana? Sababu yeye ndo anajua kama kuna tatizo, yeye mwenyewe amesema na atasema mwenyewe, mimi siwezi kumsemea katika hilo.
Neno moja kwa Mohamed Dewji, unamshauri nini labda?
Sasa Mohamed si yuko ndani ya Simba, ni mwenzetu na hawezi kutoka pale. Mshaelewa? Unajua mahaba kitu kingine sana. Unapolipenda jambo yani huwezi kusikia kitu chochote. Unaona? Sasa kwa Mohamed mapenzi yake yako pale. Sasa utamwambia nini? Unaona, mimi naambia tu, yaani namuomba tu aendelee kuwepo Simba na kama misaada yake aendelee kutoa tu. Yeye ni kijana wetu, tunampenda sana sisi. Unaona, mwekezaji wetu, hatuwezi kumwacha, tutakuwa naye.
Na kama kweli ndani kuna tafarani, neno moja kama mzee.
Mimi nasema kwa sababu sijajua.
Kama lipo.
Kwa mimi ninavyojua mzee Dalali, kama kuna jambo mimi nasema tu. Kwani nimeogopa nani bwana? Lakini sijapata tatizo, yani hakuna kiongozi yule kisema mzee sisi tuna matatizo hivi. Bado sijajua kama kuna tatizo. Kama lipo, mimi nalisema tu. Kwa sababu mimi si unajua vile Field Marshal bwana. Na wenyewe wananijua. Kwa jambo mimi nasema. Sasa mimi sina habari, sijajua bado.
Na unafahamika kwamba wewe ukae na neno.
Sikai na neno ndio. Hata viongozi wanajua.
Kwa lugha ya sasa hivi vijana wanasema kwamba friji lako haligandishi.
Yaani hivyo hivyo.
Yaani kwamba wewe linapoingia ndo hapo hapo.
Kiwa na jambo mimi kama lipo nitalisema. Siwezi kunyamaza. Kwa ajili ya Simba lakini kwa ajili ya kuweka Simba sawa sawa, watu washikamane, watu wapendane, na wanasema ni klabu yao. Sawa vizuri. Hii ni burudani tu pale. Kila mtu ana shughuli zake za kupatia maisha. Lakini tunakwenda pale kufurahi tu na timu yetu.
Neno moja kuwapa hamasa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo wa Wydad Casablanca. Neno lako kama mzee.
Mimi kama nilivyowaambia katika ile mechi na Horoya. Sawa vizuri, niliwaambia tusiposhinda hatuwezi kuingia robo. Na wachezaji wanalijua hilo, kwamba tusiposhinda siku ile hatuwezi kuingia robo. Lakini simuona morali yao walipoingia uwanjani, wamepiga mtu 7. Na hii naomba vile vile tusiposhinda mechi hizi mbili, sisi hatuwezi kuingia nusu.
Unaiona Simba inaenda nusu finali?
Kabisa. Yaani tunavunja rekodi yetu au tunaifikia rekodi yetu. Sasa tumeshaingia sisi nusu finali mwaka 74.
Miaka hiyo.
Kabisa mwaka 74. Mechi ya kwanza tumecheza hapa Dar es Salaam, shamba la bibi na wale nani El Kubla, Mihala El Kubla. Unaona bana? Na Sadi Ali ndo akafunga goli moja, unaona bana, upande wa kusini kule. Tulipokwenda kwao sasa mechi ya marudiano huko El Kubla kwenyewe huko, yani vijijini walipeka shamba kabisa huko. Shaelewa vizuri? Wale wakasawazisha. Ikawa ngoma 1-1. Tukaenda kwenye penalty. Kwenye penalty wakatufanyia vurugu, watu wametoka kwenye jukwaa wakamkimbilia goalkeeper mambo sasa, wakamvua gloves, wakamtia tia michanga pale kwa polini. Basi wakamtia shock kule. Wakatoa kwa penalty. Hata bendera yetu ya taifa ilichoma moto dini, naona bana. Lakini tuliingia nusu. Unaona, na kama ingekuwa sio figisu, basi tungeingia finali. Tena wakati kina Kibadeni vijana wadogo tu. Unaona? Na sasa hivi wapo kina Chama, kina Okra, kina nani, timu nzuri tu. Yaani wana uwezo
Mchezaji gani wa Simba kwenye kikosi cha hivi sasa anayekuvutia?
wote.
Moja.
Hapana, mimi nasema wachezaji kwa sababu wanacheza kama timu. Hakuna mtu anacheza ubinafsi, tunaona kama timu, mpira ukai unakwenda. Kwa hiyo mimi nasema timu nzima iko vizuri tu.
Kipindi cha uongozi wako mzee wangu Hassan Dalali, ni tukio gani ambalo unalikumbuka kusema tukio hili siwezi kulisahau?
Ile wakati ule nakumbuka tu katika mashindano ya Eastern Central. Ile uwanja wa Mkapa. Simba na Yanga. Yanga kutokea uwanjani.
Alitokea wapi?
Katokea Ukimbiji huko. Yaani hakuja uwanjani kabisa.
Yaani hakuwepo.
Watu tumeshaingia, refarii washafika, watu watakwenda mpira, Yanga huonekani. Tampigia simu Madega, bwana uko wapi? Niko Kimbiji, nimepotea njia bwana. Sisi tunakusubiri uwanja Taifa. Kwa hiyo lile jambo siwezi kulisahau kwamba walitukimbia.
Haichagizwi na njia za nini?
Hamna, waliogopa sababu niliwaambia kabla ya mechi kama tunapiga bao 5. Sasa nadhani mchecheto walikutana na mchecheto.
Kwa mwisho wa siku Yanga hawakuingiza timu.
Hawakuja kabisa uwanjani.
Hilo ndio tukio ambalo unalikumbuka.
Mimi nikiwa mwenyekiti ndio.